Wanapenda viprotocol. Wewe shida nini? Ofisi ipo, njoo ofisini,
Ndio
Njoo na ofisi.
una ofisi hii hapa.
hajaona
Umeona, usilete protocol zako.
tayari ametengeneza ofisi kule safi.
Kwa sababu na uzuri wa kuwa na ofisi ni issue za branding. Unajua sisi binadamu mtaji wetu mkubwa ni kwenye branding, na ndio maana
Yeah.
Chapa.
chapa, yes, kwa Kiswahili unaweza kuona msanii fulani mbona ana hit yeye kila siku, sio kwamba yeye mistari anayoimba au manyimbo anayoimba au ndo mkali sana, lakini tunazidiana hapo kwenye branding. Kwa mfano mbona nyuma sana Kilimanjaro ukitoka nje ya mipaka yetu, wazungu wanajua ule mlima uko
Branding.
Kenya.
Kenya, na hakuna uchawi wowote waliofanya wa Kenya zaidi ya branding.
Branding.
Ila sasa hivi imegeuka.
Na kelele nyingi.
Kweli
Ya baada ya Royal Tour na yani sasa hivi wamepush zaidi.
angalau imesaidia eh?
Sasa hivi wazungu wanajua kweli Kilimanjaro iko Tanzania.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo bado vinatangazwa viko Kenya
Kuna
Kwa Kenya sasa mnajiuliza sisi tunakosea wapi?
wakati viko Tanzania. Kuna issue juzi hapo, kuna issue ilitangazwa kama ni ya Kenya, afu watu wakawa wana doubt hii ni issue ya Tanzania, sio ni kitu gani sasa.
Wanajua kiko Kenya. Hafu wa Kenya kwenye
Sijui
Sema
mitandao hawashindi sana.
ilikuwa ni swala
hawashindi.
Wakenya wako very powerful kwenye Twitter
Wako kwenye Twitter.
sijui ilikuwa ni swala la Kiswahili kama ipi yani.
ambayo ni X.
Kwenye Twitter wanakimbiza sana. Alafu walitembea sana na gap ya mlima Kilimanjaro.
Kwa Twitter watu hawezi.
Walitembea nayo sana.
Siku nyingi sana.
Mpaka duniani huko ukienda, some of the people wanafikiri kwamba mlima
Lakini sasa hivi
Lakini sio watu wote ambao
Kilimanjaro uko
sasa hivi
sasa hivi
Tanzania.
imebadilika.
wanajua, sio watu wote.
Hatuwezi kuclear kabisa kwamba watu wakajua kweli Kilimanjaro kwa kwetu kwa muda mfupi hivyo.
Unajua
Lazima ichukue time kwa sababu hata hii promotion ya huko imechukua time.
Lazima ichukue muda. Imechukua muda
Wakenya kilichowasaidia kwanza, Wakenya wanajua Kiingereza. Afu kumbuka dunia inaendeshwa sana na Kiingereza.
kwa Kiingereza, okay.
Lugha ya dunia
Kwa hiyo hata ukija kwenye mabishano ya Kiingereza wenzetu wametuzidi.
Lakini pia hata Kiswahili wanajua ni lugha ya Kenya.
ya Kenya ndio tatizo, ndio hiyo issue nilikuwa nakwambia imetokea juzi.
No.
Kiswahili.
Sasa hivi Kiswahili inajulikana ni Tanzania mazee.
Juzi tu hapa imetolewa takwimu juzi mpaka watu
Ngoja mimi nipe mfano. Ngoja nipe mfano.
Unajua,
wakawa na doubt.
Google
ngoja tuende kwanza taratibu. Kiswahili ni lugha ya pwani ya Afrika Mashariki.
Mashariki. Ikianzia Mombasa,
Umeelewa?
Mombasa sawa.
Na
Zanzibar.
Lamu
Unajua Kiswahili kimeanzia Mombasa, eh?
ndo kilikozaliwa huko kikaja mpaka huku kwetu.
Mombasa.
Sawa?
mpaka Unguja huko.
Wagunya wale.
Sawa.
Kilichotubeba sisi ni ile kipindi cha kipindi kile Nyerere alisisitiza na alikipa nguvu sana Kiswahili. Kwa hiyo akaua ule ukabila, kufanya iwe lugha moja, ndio kilichotubeba sisi.
Kufanya iwe lugha moja.
Na ndio maana uwezi ukienda kwa wenzetu Kenya kule utakuta kuna Waluo, sijui Wajaluo, sijui wale wengine wanaitwa Wakisii, sijui wa nini, na wale kila watu wana lugha zao.
Wakisii, Wakikuyu.
Kuna makabila mawili
Na wenzetu wa Kenya
Kwa mfano
na Kenya.
wana kabila sana.
hata Kampala, mimi nimeishi sana Kampala.
Mimi nimekaa Machakos kwa Wakamba.
Yes. Kwa hiyo ukienda Kampala mpaka kwenye daladala wanazungumza Kiganda, wanazungumza lugha yao ile ya
Na Kampala ukiongea Kiswahili unaonekana askari.
yes.
Kweli?
Najua
Ni lugha ya askari, hata Rwanda pia.
Na wengi wanajua kabisa kwamba
Hata Burundi.
Sure.
huyu ni mgeni, yani sio mwenyeji wa hapa. Yes.
Wanahofia vitu viwili. Wanahofia wewe polisi ama mgeni Mtanzania. Kwa sababu polisi wanaongea Kiswahili na
Mimi nimeishi Malawi. Malawi ukiongea Kiswahili nilikuwa mtoto unawekwa ndani. Yaani anakuchukua na kupumzisha kwanza selo. Walikuwa wanasema hao watoto wa Nyerere. Kwa walikuwa waruhusu kabisa kuongea Kiswahili.
Sasa kwa Uganda ukiongea Kiswahili wanajua ni askari ama mgeni, kwa sababu askari wanaongea lugha ya Kiswahili ili yule mtu ambaye amemkamata asijue anazungumza nini, kama tuue huyo au tufanyaje.
Tumuleshe tumugoge, mshakusikia hiyo?
Huyu sasa babu Jomba.
Kwa hiyo ina maana kwenye shule zao Kiswahili kinafundishwa kama somo.
Kiswahili kipo ila kidogo sana.
Au maskari wanakitoa wapi?
Kiswahili maaskari kilitengenezwa jeshini. Huwezi kuingia jeshini wala polisi. Museveni aliweka bila kujua Kiswahili. Unajua Museveni ni mzao wetu.
Sina uhakika sana, lakini askari wote wa Uganda wanajua Kiswahili.
Wanaongea, lazima ukiwa askari Uganda lazima ujue Kiswahili. Ukiwa polisi, ukiwa mwanajeshi Uganda lazima ujue Kiswahili.
Kweli?
Uliza mtu yoyote wa Uganda atakwambia.
Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi nafanya biashara Owino Market pale Uganda, Kampala.
Au migration lazima ujue Kiswahili.
Ulikuwa kuna wakati mkiwa town ukizungumza Kiswahili alafu bahati nzuri askari wakawasikia, lazima walikuwa wanatusumbua sana permit. Watakuja permit, permit, permit.
Kwa sababu askari sanajua accent yako sio ya kwao.
Sio ya kwao.
kama bwana alivyosema Malawi watu walikuwa wanakamata sana.
Accent yako, yani kuna accent ya
Tunakamata.
Kwa nini sasa? Kama
yani Kiswahili, askari ukiongea naye askari wa Uganda Kiswahili anakuelewa. Lakini accent anajua kabisa huyu Mtanzania.
Hii sio ya kwetu.
Kwa hiyo
wana Kiswahili chao
Kwanza kwa mfano labda kama hivi unaona mimi naongea hivi.
wazee, kwa hiyo mna
Mkenya ukimwangalia hivi Anaona unamchanganya, mbona unaongea haraka haraka?
Anaona mchanga. Alafu mimi kinachoniuma,
Lakini wa Mombasa wanaongea Kiswahili kizuri sana.
Na
lakini
Wana accent yao.
maana polisi wa Kenya akimkamata Mtanzania amcheleweshe. Sema tu ndani.
Wana accent yao.
Hataki kusikiliza sababu utamchanganya.
kinachoniuma mimi sasa kwenye swala la Kiswahili, unajua hao wenzetu waandaji wa mamuvi makubwa wakitaka flavor ya Kiswahili wanaishia Kenya.
Kenya. Zamani kulikuwa kuna kasumba ya kufanya filamu. Ukitaka kufanya filamu kwa huku Tanzania ilikuwa ni ngumu sana permit, ambapo nafikiri Magufuli alikuja akafungua milango hiyo.
Sasa hizi ndo wameinani. Hata location zile
Kwa nini walikuwa
Hata
kwa na wewe
haruhusiwi?
location ilikuwa yani policy ilikuwa ni ngumu.
kwani tulikuwa zamani ilikuwa hata location polisi ilikuwa ije.
Location tu kipengele sana.
Policy ilikuwa ni ngumu. Filmmaker yote ni issue.
Nakumbuka ilikuwa hata kwenda kushuti tu poster tu pale.
Lakini kwenye branding
Issue kipengele.
Na hiyo ni kwa sababu ya security. Relax kwanza.
ukishoot maeneo si ndio nakupa promotion
Ndo sasa zamani ilikuwepo security
Ni sawa, lakini zamani nani sheria ilivyokuwa bado ipo.
ilivyokuwa. Unajua Nyerere alitutengeneza katika misimamo ya kiintelijensia, tuko vizuri sana. Na ndio maana sio sio vizuri, Na ndio maana sio kila sehemu tu watu wajue kwamba pale ni wapi, ni wapi, ni wapi.
kwamba tusidhurike.
Hiyo security ya zamani. Sasa dunia imekuja imebadilika. Inabidi we need to promote hizi sehemu zetu ambazo kwa mfano kama ile nini la posta pale, ukiona
Tanzanite
Ile sanamu lile.
ile Tanzanite, ukiona nini.
Na njia ya kupromote ndio hiyo movies, music.
Sasa hivyo nakumbuka watu walikuwa zamani hawajasoma wengi. Na sasa hivi watu wamefanya, watu tumesoma.
Oya, kuna hadi moja nimeiona wameipiga South Africa, umeiona ile ya Trevor Noah ya utalii.
sawa.
Kuna hadi moja hivi kali sana.
Royal Tour.
South Africa.
Ampiga sawa.
Nimeona South Africa kuna wamefanya sana hizi za utalii nyingi kwenye kupromote.
South. Sasa hii juzi nimeiona juzi wana promote South Africa. Mambo ya utalii na nini, yani amegusa kote, alafu ni hadi fupi ya muda mfupi sana.
Also hata sasa hivi visit.
Oya, oya.
Angalia sasa hivi visit Rwanda, angalia
Visit Rwanda mpaka
Ya
Dubai.
tuzo za Simba zimeandikwa Visit Rwanda.
imeondoka hiyo.
Welcome Dubai.
Hivi wanafanyeje wale jezi za timu kubwa mbele?
Neno tulitokea, neno likawa more powerful, unajua?
Neno bila pesa
Ngoja.
Bro, haiwezi
mzee.
Pesa, investment.
kuwa neno tu, mipango brother.
Pesa ni
Afu Rwanda si kanchi kadogo sana.
Investment. Sio tu
investment ya nchi inapambana,
Kadogo, sikiliza.
kadogo, ila kana hela.
Jamani.
Maono, vision.
Maono.
Tuzo za FL hizo zitoe
ila mimi
Wajua?
Grammy inakuja kufanyika hapo 2024.
naweza nani ni maono, vision ya
Grammy ya duniani inakwenda kufanyika pale.
Vision bro.
yule jamaa bwana, ana vision
Blaza,
Rwanda.
kubwa sana.
vision.
Ushaenda Rwanda?
Wana arena kubwa kiasi hicho
Kwa nini arena alo perform Diamond kwenye tuzo za nini hii nafikiri ndogo.
ya juzi.
Ile ni international arena bro.
Walifanyeje?
So alifanyeje
Na yani unajua
Kuna story moja nilisikia, sio kama ni ukweli.
maono?
Kuna kipindi nilikuwa Burundi, wakawa wanasema rais wa Rwanda na wa Burundi walikuwa nje, sio nchi gani, walikuwa wameenda kuomba sio misaada na nini.
Yeah.
Wakaulizwa, rais wa Burundi akaomba mipira
Stories za vijiweni.
makontena ya mipira, alafu jamaa yule wa Rwanda akaomba
Sisi tupo kijiweni hapa.
Technology.
nani aletewe hizi nini iPad za wanafunzi.
It's not technology.
Ndio kipindi kile ni unajua Rwanda mashule yote wanafunzi wote wanatumia
Kwa hiyo kana ukweli.
Inawezekana. Na ukiangalia Burundi na Rwanda, Burundi wako
nini, si umeelewa?
Kwa hiyo
mpira vizuri sana.
Kwa hiyo
jamaa aliomba vinienga. Unavikumbuka vinienga?
jamaa ni kama yuko hatua fulani mbele yule,
Alafu naambiwa katika kila exhibition za technology duniani Kagame yupo.
si umeelewa?
Kweli.
Na dunia sasa inaendeshwa na
Sio kitu gani kinafumbuliwa, Kagame yupo.
Unajua hii Visit Rwanda imenitisha sana kwa sababu timu yao haifanyi vizuri.
ni kubwa,
Si ndio? Hawana timu kubwa sana.
lakini kuna faida wameipata.
Itakuja baadaye kwa kubwa.
Ana kubwa ya kututisha, lakini kwenye kila hizi issue kubwa za mpira jamaa yumo. Visit Rwanda.
Na Visit Rwanda budget.
Mimi nafikiri ni kukosekana, sio budget bro.
Mpaka tuzo, yani tuzo tupewe sisi Tanzania imeandikwa Visit Rwanda
Hatuwezi kukosa sisi budget.
Yani na pia maono.
Vision na maono.
Maono ndo
Nafikiri hatufikirii mbali kama taifa.
Okay, kwa mfano nyinyi sasa hivi mkiambiwa kama mshauri, labda mshauri serikali katika
Sawa?
kwenye branding.
kuipromote kwenye brand ya nchi, nyinyi mnashauri nini? Tuanze mmoja mmoja. Tuanze na
Ukianzia huko
wewe, hatuko darasani hapa.
kwanza director.
Hatuko darasani.
sawa. Mimi nafikiri
Anaanzaje na backbencher?
Director, unaanzaje huko bwana? Anzia huko.
Unaanza na back.
yani
Nafikiri ni rahisi tu kushauri.
Oh, unamwacha mtu wa mbele mzee, unamuokota backbencher.
kuishauri serikali sawa,
Ngoja tumsikie Juki.
katika kupromote nchi, yani ni kwamba kwanza kutoa vikwazo ambavyo vinafanya.
Kwa sauti kidogo Juki usikike.
Sauti gani sio sisikiki baba?
Hapo sasa, hapo ndo nasikika.
Mzee, ushauri unatakiwa
Mimi ndo
kwenye mzee
Unongonezi.
Kwa hiyo wenyewe, kwa hiyo
Babu, president
tukusikie bwana.
mnakataa, sio
anakuangalia.
Amesema kutoa
unaongea polite, sikiliza,
Oya.
vikwazo.
unaongea unashauri nchi, lazima uongee polite.
President hapa anamwangalia sasa.
Okay, sawa sawa.
Okay.
Okay, sawa, yeah.
Vikwazo gani?
Vikwazo ambavyo kwa sababu kinachofanya kwanza nchi zipromotiwe ni vitu ambavyo vinaonekana kwa watu kama movies, sijui music, sijui nini.
Kama Zanzibar.
Sasa kuna kitu nilikuwa nasema kwamba watu wa nje wanataka kushoot, wakitaka Kiswahili wanaenda Kenya. Kwa nini wanaenda Kenya?
Visit Rwanda.
Wana watu wote ambao wanafanya hivi vitu movie na nini ambavyo ndo main ya kwenye promotion wanapenda sana kuingia kwenye nchi ambazo hazina vikwazo, yani kwamba tunataka airport kushuti kuna yani
Alafu ni Arsenal hiyo.
Unapewa.
hawapendi, kwa sababu mwisho wa siku wanajua thamani ya kile kitu ambacho wanakuja kukifanya, faida utakayoipata wewe. Sio, umeelewa kwamba ni movie ya kwao, ni movie ya kwao, lakini wanajua faida wewe utapata kubwa kwa sababu ni nchi
Hakuna mlolongo mrefu sana.
Alafu kwenye movie wanaandika kabisa.
yako. Kwa hiyo wakishaona nchi fulani ina vikwazo vingi, wanakuwa wanafanyaje?
Hapa hii ni Moshi, Tanzania. Wanakwepa.
Wanapunguza. Kwa hiyo sasa nchi
Wafungue hivyo vikwazo.
Tupunguze vikwazo.
ifungue, yani ipunguze, iweke tu utaratibu.
Nadhani sasa hivi na kuwepo FA pale.
Of course unaweza ukaweka uholela kwa sababu ya security, lakini kuna utaratibu ukiweka unakuwa unasaidia nchi pamoja na wananchi waliomo wanaofanya hizo, kwa sababu watu,
Na nani? Sawa.
Sawa.
kwa mfano watu wakija kwa mfano kwenye nchi, kwa mfano kama Kenya, kuna movie nyingi zimeshutiwa Kenya, lakini wasanii waliocheza ni wa pale pale, lakini sio za pale hizo movie.
Ndiyo, makampuni makubwa.
Kwa hiyo zimepromote nchi na zimeamsha wale wananchi kufanya.
Na ukiangalia Hollywood kuna Wakenya wengi sana kwenye soko.
Hata unajua hata siri ya mtungi ilitusaidia sana pia.
Twende.
Kwa sababu wale si wa Marekani wale.
Kuna movie moja inaitwa sijui ni nini,
Sawa.
John Liba.
John Riba yule.
Nairobi nini, ili
Nairobi Half Life.
Half life.
udogo saizi ni bilionea yule.
Okay, twende.
Ushaona
Mimi nafikiri Tanzania ni nchi ambayo kiutalii imebarikiwa kwenye vitu vingi sana.
sana
Hilo naamini 100%
Kuanzia maziwa, mito,
Ila tunaenda kwenye ushauri, je, tunamshauri rais anatuangalia.
ndo nakuelekea brother. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba hatuna excuse. Yaani hatuna cha kujitetea kwamba hiki hatuna when it comes kwenye masuala ya utalii, tourism.
kwamba hiki hatuna. Vyote tunavyo.
Umenielewa? Na ndio maana mimi wakati mwingine huwa naghadhabika sana. Kwa nini tumekuwa hata tunafundishana na tunaweka shuleni kwenye mitaala yetu what is tourism, sijui function of tourism, importance of tourism, wakati serikali zetu au serikali yetu inashindwa kuutumia huo utalii tukatengeneza pesa nyingi sana.
Kweli.
Utalii unaweza kutupa pesa nyingi sana za kigeni kama nchi.
Lakini uwezo
Umeelewa? Twende taratibu. Umeniuliza na kujibu.
Okay.
Sawa brother.
Unajua hapa.
Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba tuna vitu vingi sana ambavyo kiutalii probably hata Kenya hawatufikii.
Hata robo.
Sijui umenielewa?
Hilo naamini.
Shida iko kwanza kwenye maono,
Vision.
vision ya viongozi wetu ambao wanasimamia masuala ya mazima ya utalii.
Okay.
Lakini pili, waachwe watu sahihi kwenye masuala ya utalii, wafanye matangazo.
Sasa mtu unampimaje usahihi?
Nisikilize basi, wafanye matangazo au vipi, au biashara inayohusiana na utalii. Umenielewa? Kama alivyokuwa anaongea, alivyosema Juki. Umenielewa? Leo hii kwenye masuala ya utalii watu wanaenda, kwa sababu kuna donge nono limetoka, watu wanaenda kuchukua na washikaji huko, sio wapi wapi huko, wanakuja wanafanya ads za ovyo ovyo tu.
Upigaje.
ambazo zina kweli.
Ni kweli upigaje.
Sawa.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo tunahitaji kwanza viongozi wenye maono,
Ngoja amalizie.
Sawa.
lakini pili wapewe watu sahihi wafanye hayo mambo yanayohusiana na utalii, especially matangazo, tuweze kuitangaza nchi yetu kwenye masuala mazima ya utalii. Tuliona ilikuwa ni waziri gani ule, nimesahau kidogo, kuhusiana na utalii, alichonga kinyago cha Nyerere. Watu walidisi sana kile kinyago,
Nani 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 yuko sana Twitter.
wakasema hiki kinyago gani hiki mzee? Hata akifananii, sijui umenielewa?
Kigwangalla.
Kigwangalla.
Bwana HK. Hamisi Kigwangalla, lakini kwenye utalii alijitahidi sana
Umeona?
Alijitahidi sana.
jamaa.
Alijitahidi, alifanya
Sana.
Yule
kitu kikubwa sana.
Si ndo alibeba kina Steve akawapeleka mlimani.
alijitahidi kufanya utalii wa ndani. Yule alijitahidi kufanya utalii wa ndani. Yaani yule alipush wa Tanzania twende kutalii.
Alijitahidi.
Kutalii.
So international.
Sawa.
Lakini biashara yoyote
International
Kwanza anzie ndani.
lazima ianzie ndani.
nianzie ndani. Of course. Kwa hiyo aliplay part
Okay.
Ila
yake, alifanya kitu kikubwa sana, lakini sawa, aliplay part yake, alifanya kitu kikubwa sana, lakini sasa tunaomba wa push.
Tuna muda mchache sana. Kinyago cha Nyerere.
sawa.
Wabigi tulia basi.
Bwana Lakson,
Wabigi tulia.
Umekiona kwa kinyago cha Nyerere lakini?
bwana sijakiona. Bwana Lakson.
Ah bro.
Hapo hivi kilikuwa ni shilingi ngapi kile kinyago?
Milioni kadhaa,
Mimi
Milioni kadhaa.
20
Milioni
ngoja mimi nitokee hapa kwa jamaa.
zaidi baba.
Ilikuwa zaidi.
Mbona nitokee kwa Duma. Mimi nadhani kabla ya kuwalaumu viongozi, sisi hatuna uzalendo mzee.
Kweli.
Yaani uzalendo ndo jini letu kubwa. Kwa sababu tukipenda vya kwetu, chochote ambacho kitafanyika. Imagine kiongozi katika ubunifu na timu yake yote kukaa, wakaona tuondoke na Steve. Lakini alichodhamiria kwamba ule mlima upostiwe zaidi, Twitter, Instagram, kote mada ikawa ni Steve. Kwa nini Steve aende wapi?
Mlimani.
Hebu tuone kwanza
Steve yupi?
Nyerere, Nyerere.
Nyerere
Timu wake.
Timu wake.
akashindwa kumaliza kupanda.
Aenda kufanyaje? Sijui nini.
Alishindwa kumaliza kupanda mlima.
JB pia alienda, sawa.
Kwa mchezo ni
Ndio tulikuwa watu sahihi. We have Diamond Platnumz here.
Alikuwepo nadhani.
Sawa,
Alienda.
alienda.
tunamtumia sahihi.
Alienda
Umeona ad aliyopiga Trevor Noah pale. Bonge moja la ad in a perfect way. Sijui umenielewa? Sasa Diamond Platnumz tunamtumia
Kwa hiyo ni
Nadhani
sahihi
Ngoja mimi ngoja niwapeni siri
pia
kuitangaza nchi yetu.
moja.
alafu
Ngoja niwapeni siri moja.
Umeelewa?
umesikia Duma?
Diamond Platnumz ana followers wengi duniani, ana watu wengi
Ngoja niwapeni siri moja.
Sawa, lakini ambacho kinakwamisha ni nini?
wanamfuata duniani.
Aliongea kitu, kuna mtu aliongea hapa swala la usahihi wa watu na kupeana madili kishikaji. Unajua ile baadaye ili backfire kwa waziri kwamba budget haijaenda sawa, watu wamepiga sijui nini, ndio hicho hata watu
Kwa waziri ajenda sawa, sio nini nini.
Kuna mtu wa kupata fungu
wanaogopa hata kuthubutu.
Naomba
pale.
Ndio, yani 10% sisi zitatuua.
niongee kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Nani anajua New York, eh? New York City. Unajua nembo ya I love you New York, I love you NY.
Ile inakuwa kwenye cape
Sina kwa yeah.
Unajua ile ilitokana na nini? Okay, story kwa hivi. New York zamani ilikuwa chafu sana. Yaani ilikuwa ni moja kati ya miji michafu sana. Meya wa jiji, nisikumbuke ni mwaka gani, lakini miaka 80. 80 70, kama kitu kama 70 60.
76 jamaa mpata uhuru 1700.
Na nasema ni mwaka 1980 humo.
Ah, okay.
Sikumbuki ni
Majuzi tu manake.
jamaa akaja na kitu kimoja ambacho kinaitwa uzalendo. Akasema kwanza inabidi sisi kabla ya watu kufanya usafi kwanza tuipende New York.
Umeifanyia nini Marekani?
Ndo akaja na I love you New York.
Ilimpiga kiatu nani JF Kennedy ile.
Na ilienda hiyo mpaka kupata.
Unaona vizuri eh? Kwa hiyo promotion, it's all about creativity.
Ubunifu.
Sisi hapa tunafanya creativity. Lazima ili uweze kuipromote nchi kwanza, lazima kwanza utengeneze ubunifu, lazima ubuni kitu. Ubongo wa mwanadamu una kawaida moja, una kawaida ya kusikia, kukubali na kutafiti. Ndio maana unaona Visit Rwanda. Ukiona mara kwanza, ukiona mara pili, mara tatu, lazima ukagoogle Visit
Ndio.
Ni nini?
Rwanda ni nini.
Uka criticize.
Ukiona Visit Rwanda, ukiacha ukiingia sasa hivi andika Visit Rwanda, utaona mzee detail utakazoletewa. Kwa hiyo serikali yetu kwanza inakosa watu sahihi wa ubunifu.
Alafu aliyesema tukopi visit Rwanda na visit Kilimanjaro sio visit nini ni nani? Kwani neno ni moja tu hilo visit au
Subiri kwa ulikuwa na nafasi.
Ndio maana jamaa alikuwa
Subiri mwage madini kijana. Ushaona?
nakerekwa mimi?
Oh, relax. Relax bwana harusi.
Sawa. Sawa eh?
Ushaona?
harusi.
Kwa hiyo ubunifu kwenye sekta ya utalii, mimi nimejaribu kufanya kazi na kitu kimoja kinaitwa Masai Festival.
Ya ile project yeah.
Project ya Masai Festival. Nimeingia kwenye utalii. Kwenye utalii kulikuwa kumelala. Afadhali sasa hivi yupo brother Mchengerwa na Danilu na Abbas. Hawa ni watu ambao mimi naamini wakiingia sehemu lazima waje na ubunifu.
Hata Royal Tour imeboost sana unajua.
Ni watu ambao wanaruhusu mawazo kutoka kwa vijana kuweza kuwafikia wao.
Loyal Tour I say big up sana kwa watu ambao walikuja na idea.
Kwa hiyo sekta ya utalii inakosa ubunifu.
Kwa sababu kuna upigaji.
Sasa mimi sijui habari ya upigaji, mimi naongelea kuwashauri.
Sawa.
Ushaona? Mimi siwezi kwenye upigaji si.
Ilikuwa na upigaji. Sasa hivi tuna wamekuja watu ambao wanafanyaje?
Kwa hiyo
Wanaelewa.
ili kwanza tu promote vitu vyetu hapa kama nchi yetu, kwa sababu utalii sio mbuga za wanyama, utalii ni nchi nzima. Nchi nzima ni utalii. So leo hii ukienda Marekani, Beverly Hills, kuna watu wanaendeshwa wanatalii Beverly Hills, wanaambiwa huko ndo sehemu ya matajiri. Kwa nini watu wasije wakaendeshwa Posta? Hii ndo Posta, hii ndo nini?
Sasa
Kwa utalii si wageni.
Unamwendesha mtu wapi? Wa mkoani au mgeni?
wageni.
Kwa hiyo promotion ambayo inatakiwa ifanyike,
Kwa kitu ukifanyia promotion hata kama ni cha kawaida.
promotion ya kwanza kabisa, uzalendo wa kuipenda nchi yetu.
Sawa. Tunafanyaje promotion?
Mimi kwa mfano, mimi sasa hivi ukiniambia Mwaki, njoo na idea kwa ajili gani kupromote Tanzania, mimi nitakwambia kwamba mimi naipenda Tanzania, au mimi Tanzania ya kwangu.
Ndio nataka kujua hata mimi. Oye, kuna matishirt fulani.
Kwa hiyo ukianza
Kuna matishirt fulani yatokaga ya Iringa ndo maskani, unakumbuka? Walivaa sana watu.
Hivi unajua Iringa nao wana promotion zao.
relax, tunaongea tu.
Iringa wako vizuri, wana tuzo zao, wana TV zao.
Wanajikubali. Wana nchi yao.
Iringa ndo maskani.
Tunakwenda taratibu.
Wana tuzo za nini za muziki?
Wanamuziki wao wanapenda tuzo kule. Hawana habari za kusubiri tuzo zenu.
Na show zao
Umeshaona? Kwa hiyo nini namaanisha? Nachomaanisha kwanza sisi wenyewe wazalendo tuipende nchi yetu.
ni kupenda ile.
Tukubali kwamba hii ni ya kwetu.
Na ndio maana Marekani wanakwambia Marekani leo hii, wa Marekani kwa nini Marekani inakuwa kubwa? Kwa sababu Marekani kwanza unafundishwa kuipenda Marekani.
Utake usitake.
Uzalendo.
Kwa sisi ili tupromote nchi, kwanza sisi tuipende nchi yetu.
Patriotism hiyo.
Alafu sisi tukishaipenda nchi yetu, sisi ndo tutakuwa mabalozi wa kwanza.
Mwaki hivi
Na ndio maana Kenya leo hii taratibu.
Alafu na kinachotukwamisha kunyoshana vidole.
Kenya leo hii, umeona Kenya?
Yaani hatuaminiani yani kwamba yule yule yuko pale.
Kenya mwanangu, wa Kenya wanaipenda Kenya.
Roho mbaya, tuache kwanza roho za hivi.
Wa Kenya na mambo yao yote ya ukabila wanaipenda sana Kenya yao.
Mwaki, nikusaidie. Nikusaidie kwenye kuipenda Kenya. Angalia nyimbo za Kenya, unaweza kukutana na wasanii wengi. Nyingi zinahusu kuna ile naipenda Kenya, najivunia Kenya. Yaani zote wanaongelea jinsi gani Kenya ilivyokuwa na thamani.
Lakini kwetu sisi mpaka,
Na wenyewe sio watuchukulia poa kwa hiyo unaona sisi tunavurugana vurugana tu.
Sisi unajua Tanzania watu wengi tunaishi Tanzania lakini wengi hawaipendi Tanzania.
Wa binafsi.
Alafu sio kwamba sio nzuri.
lakini sio kwamba Tanzania sio nzuri.
Yaani tuna
Ubinafsi.
Binafsi tu roho si
hiyo roho tu, hiyo shetani sio imetupiga.
Alafu kuna kipindi kuna jini lilipita la kila mkoa hapa, kila mtu akajikubali kwenye mkoa wake, lilikuwa baya
inatakiwa tufanye
Ile
sana lile.
maombi ya nchi.
Kigoma sijui ni nini.
Ilianza Kigoma, akafanya Mbeya, sio akafanya wapi.
Kwa mimi nachoshauri cha kwanza kabisa, nashauri serikali kwanza ili tujipende kwanza sisi. Yaani tengenezwe principle ya kujipenda kwanza sisi wenyewe.
Upendo.
Na sisi tuaminiane, tusinyeshane vidole. Leo hii ukimpa dili Juki hapa, aenda kwenye utalii.
Tukisha
Watu utasikia Insta, mpigaji tu na kofia yake ile.
kofia chake
Yaani atuame, yani hatuna
hapo nacheza draft hapo.
Anacheza kamari hapo kwenye
ile roho ya kusema mimi waga, naomba nishare kitu kimoja kidogo sana.
kwamba okay, huyu kaja na wazo mwacha.
Mimi ninapokuwa nje ya mazingira haya huwa na disturb watu mindset zao kwamba natamani ningekuwa Mkenya. Na kitu kimoja huwaga nasema sisi wa Tanzania tumekubali kwamba vitu vyetu negative ndo tuvisupport, positive vibaki. Kenya wao wamefollow wa Kenya wengi. Sawa, kina Bahati wale. Wenzetu Kenya mwaki wanawasupport watu wao sana kwenye positive. Kenya ukiwa mjinga au star milele hapa.
Ila lakini unajua lakini pia Wakenya nao wana kasumba moja. Mi pia nimewafollow kwa sababu pia nimekaa Kenya. Wakenya nao wana kasumba moja ambayo wana mind. Wakenya nao wasupport vya kwao vya ndani. Na ndio maana Diamond wakina
Tatizo la Afrika.
Kwenye mziki sio kwamba wasupport.
Harmonize.
Kimziki wametafuta sehemu ya kujifichia.
Ili tatizo la Afrika, ila
Tumewazidi.
Ila sisi
Yale
kuna kuzidiana. Sisi kwetu kidogo kwa kweli
kuzidiana kupo.
yani sisi mziki hauwezi, yani mziki
mimi
Muziki sisi ukizungumzia Afrika, nchi ambazo zinaongoza kwa muziki ni hizo: Nigeria, South Africa, Tanzania.
mzuri hauwezi kuuzuia. Ndio. Na mziki Juke, utazuia mimi kupiga mziki mzuri?
Tanzania hapo Tanzania na
Binti Kiziwi na hiti ukaizuie Kenya?
Nchi gani inaongoza muziki?
Sio kweli, huwezi kuzuia.
Hamna, nchi ni tatu tu zinaongoza kwa muziki.
Kipindi wenyewe wana hiti na zile tichi zile.
Na sisi tulishakuwaga namba moja.
Yeah. Na hii mambo ya kutokubaliana ndio inatushusha kutoka kwenye namba
Tulikuwaga namba moja.
Inatushusha.
moja.
Sema kwenye muziki wa bongo kuna siri imefichwa ya hela.
saizi madogo saizi wanaimba trash tu.
Sasa hivi hamna kitu.
Hamna kitu.
Sio niwaambie kitu kimoja. Tukubaliane na umri. Unajua ukishaona wale jogo wanaimba trash, unajua umekuwa mkubwa.
Umekuwa mkubwa.
Sio kweli Mwaki.
Sio ligi yako.
Bro, mwanangu, ukiona vijana wanaimba vitu vielewi, ujue umri wako
Kwa hiyo Omolewi Lunya.
Umeshaondoka huko.
umeenda.
Ngoja tumuulize, kwa hiyo Omolewi Lunya.
Tumalizie hapo.
Yaani
Kwa nataka ni declare
Yaani hapo Mark na kusupport.
mimi
interest kweli.
Yaani
nakwambia
Hapana,
ukishaona
ukiona
unasikia? Ngoja niwaambie kitu kimoja.
kwa sababu unaona nyimbo sisi tulizokuwa tunakubali.
Wazetu walikuwa wanatuangalia.
Wazee ndio walikuwa wanakubali.
Kaka, hii sio swala la ushabiki.
Baba.
Les Wanyika.
Nisikilize bro. Mimi siongelee mziki wa Les Wanyika.
Amekuwa mzee.
Sawa, siongelee, naongelea mziki wetu wa Bongo Flava.
Mziki gani unasema?
Lakini
Umenielewa?
Sisi kizazi chetu ni cha kina Juma
Ngoja nimalize kuongea basi.
mwache aongee.
Nature.
Ngoja niongee.
Na ukiongea ukumbuke mablaza menu wanaruka hapo nje hizo nyimbo
Sawa?
Sikiliza mwanangu.
akizisikia unaziita trash.
Unaona zile trap zile?
Haina shida. Nisikilize.
Na nini walikuwa wanazungumza hivyo hivyo watu wa hip hop Marekani. Madogo wanaimba trap ovyo ovyo.
Yes.
Nani si mwanamuziki gani akasemaje? Nyinyi mmekuwa watu wazima.
Yaani imetoka sio iji yenu.
This is a new generation.
Msikize Duma labda na hoja.
Mimi nisikilize bro.
Hawezi kuwa na hoja kwenye hiyo.
Siwezi kusema siwezi kuwa na hoja. Kwa nini hoja yako wewe uione ni hoja ya kwangu sio hoja?
Hawezi mtu kurap kama je.
Tupo nafasi huo.
Hawezi kuwa na hoja kwa sababu anataka kumleta Jmo sasa hivi.
Ndio.
Utatupoteza.
Haiwezekani.
Bwana ngoja nikupe
Siwezi, sitaki kumleta Jmo. Sawa?
Wewe umezeeka bro.
ushauri. Utatupoteza.
Mimi naongelea kitu gani?
Kubali kwanza mtu mzima.
Naongelea kwenye mimi ni mtu mzima ndio.
Sasa
Sawa.
Sawa?
Sisi
Mimi naongelea
hilo la kwanza.
nyimbo zetu
kwenye swala la ubunifu.
na uandishi.
Wanabuni kwa kizazi chao.
Sasa ndo kizazi chao.
Wanabuni kitu gani?
Wanabuni.
Kitu gani wanabuni?
Hata sisi wakati tunapenda hizo nyimbo za kina Jmo na Juma Nature.
Kitu gani
Sawa,
Wazee wetu walikuwa wanaona
wanabuni?
nisikilize basi.
miausho.
Wakati tunazipenda hizo nyimbo, kwa sababu unajua nyimbo unazozipenda. Hata mimi ndio nyimbo nazozipenda za kina Juma Nature, Professor, sijui nini, kipindi kile wakina Ngwea wanaiti.
Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo wewe
Hizo kuna watu pia walikuwa wanaona kabisa hawa wanabuni nini?
takataka.
Sawa?
Kwa hiyo
Sasa ukishaona kama mwaka alivyosema, ukishaona sisi sasa hivi tunaona ni mbaya.
Lakini twende mbele turudi nyuma jamani.
Kwa hiyo Juki atakuniambia kwamba generation hii ya sasa hivi ubunifu na uandishi wa wasanii
Tusitetee.
Iko perfect.
wanazingatia generation ambayo Duma ameshatoka.
Iko hivyo.
Wako sawa na wenyewe.
Ametoka.
Ameleft.
Kuna umri wa
Yaani sasa hivi wewe ukimwona, ngoja kwanza,
Nimeleft group.
kuna wakati wakifika, kuna wengine wataona hii ndio nzuri.
ukimwona ukiona sasa hivi mtu kijana kanyoa kati ya bridge kafanya nini, una mind. Bro, umezeeka.
Kwanza mfano mzuri, zamani directors zamani walikuwa na muonekano kama kina Mwaki, kina Adam Juma.
Sio age yako, achana naye.
Wako smart, wako nini. Sasa hivi
Angalia sasa hivi.
Sasa hivi
umeona kina Avi wanasuka nywele hapo hapo nje hapo. Ndio director hao.
Sikiliza niwaambie kitu. Sikiliza niwaambie kitu. Nakubali wana kina nani nje hapo wanasuka na nini.
Wa muziki.
Sikiliza. Mimi naomba niongee kitu kimoja. Sawa? Nakubali changes zipo.
Na tuziheshimu.
Vitu haviwezi nisikilize
Na ziheshimike.
Hapo mambo ya kutoheshimu changes ndio maana
basi. Nisikilize basi. Ayo, nisikilize basi niongee.
Unaweza kupanic unajua.
Sawa? Hapana.
Usiheshimu changes.
ndio kapanika.
Unasikia? Yaani
Mimi ngoja
Ndio hebu heshimu.
mimi ninachotaka kusema,
Ngoja
niwaambie kitu kimoja.
ngoja nimalize
kwanza, unaheshimu
Mwacheni Duma,
kuongea.
Ngoja
changes uheshimu.
mwacheni Duma, mwacheni Duma.
niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Sasa bwana ni mimi nina hapana.
Duma tukimsikiliza atatupoteza. Sikiliza mimi.
Huyu hamna kitu anachotuambia sasa tutamuelewa.
Kwa sababu gani?
Unatakiwa kukubaliana.
Kwa sababu we na yeye ni
Ngoja kwanza.
Mimi ndo maana nilisemaje mimi ndo maana nilifika hatua.
huyu naye ndo wale wale. Vitu wanaimba havieleweki.
Ndio maana nilifika hatua nikaona sasa mimi sikuwa nafanya music video. Mimi nilikuwa na shoot music video sana.
Yeah.
Yaani
Director Goba.
I know, I know, I know bro.
mpaka video zangu za achana mambo ya Director Goba wewe.
Huyu.
Nitajukia.
Mpaka video zangu mimi ya mwisho niliyofanya bado ni video nzuri.
Yuki wa juzi.
Lakini kuna wakati nimefika nikasema bwana
Naelewa bro.
Kizazi hiki.
huku sio kwangu. Naenda kushindana na watoto.
Umri.
Sawa. Yaani utaanza kulia, unaanza kupigana na watoto, mnarogana na watoto wadogo. Unawaacha wanafanya. Kwa hiyo ndio hiyo unayosema. Yaani sasa hivi wanavyofanya muziki tunaoona sisi hawana ubunifu.
Unajua kitu Juki.
Wakina Nsala wanaingia, Adam Juma akasogea
Wao ni ubunifu wao mzuri.
Hapana.
pembeni.
Ubunifu haujifichi.
Yaani mimi nikwambia, mimi
Creativity ni creativity na talent ni talent. Hivyo vitu havijifichi.
lakini talent na generation unajua vina tofauti eh?
Mimi nakubali kwamba changes ipo, sawa, na changes ni inevitable.
Huwezi kuimba kama Michael Jackson.
Yaani utake usitake changes itafanya nini?
Haizuiliki.
Itakuja tu. Sijui umenielewa? Lakini kitu ninachoongelea ni kwamba tusipoteze ladha yetu ya muziki wa Bongo Flava.
Haijapotea.
Haijapotea.
No, no, no.
Haijapotea.
Huo ndio ukweli na ndio
Kwani Bongo Flava, wewe
Ladha yetu ni
uhalisia.
Zamani, nisikia,
ngoja kwanza.
Umenielewa?
Ngoja, labda tujue ladha yetu ni ipi.
nisikiliza. Sikiliza.
Bongo Flava ni nini? Unajua
Nisikilize, nisikilize.
Sasa hivi.
hadi sasa hivi hamna kionjo cha Tanzania.
Nasikia?
Cha nini?
Sasa hivi na kile
Hamna muziki wa Tanzania.
Eh?
sasa hivi.
Labda Singeli.
Wasikia? Sasa hivi.
Ndio tunajaribu kuuforce muziki wa Tanzania.
Unasikia?
Baba, wewe unataka tubishane tu.
Sasa hivi na ile zamani ambayo tulikuwa tunaona sisi tulipokuwa tuna wabunifu, ni wakati gani ambao tumesikia kwenye muziki? Yaani tumejulikana kimataifa.
Sasa hivi ndio tumejulikana zaidi.
Sasa utasema
Ladha yetu ni ipi Duma? Labda sisi
Ndio maana
Singeli.
hatujui ladha yetu.
nimekwambiaje?
Lazima sisi ya muziki ni Singeli, Mchiriku, Mnanda.
Ndio maana nimekwambiaje changes is inevitable.
acheni ama ya kujidanganya mkapoteza vijana wakati ndio hayo
Changes is inevitable.
Mkwambie wewe urape vizuri,
Unasikia?
mnafungia, ndio maana mnafungia fungia nyimbo za watu.
mwache.
Kama wanaimba trash kwa nini tusiwafungie?
Generation yao.
Wekeni generation ya sasa hivi.
Kwa hiyo waimbe brother.
Basi zuieni mpaka teknolojia basi.
Kwa hiyo waimbe matusi tu.
Hamna matusi.
Si ndio?
Mimi nakwambiaje?
Matusi kwa kizazi gani?
Nikwambie, sikiliza, nikwambie.
Mimi hapa binafsi.
Unajua nyimbo inaitwa nyimbo ya Duli ilikuwa inaitwaje?
Hivi.
Nyambizi.
Nyambizi.
Nyambizi, unajua?
Nyambizi nakupenda
Hii ni matusi sio tusi?
Nyambizi,
Hivi?
japo
Nyambizi,
Unajua maana ya nyambizi wewe?
kubwa.
Nyambizi.
Ngoja.
Tulia, ulete maelezo.
Nyambizi ni mama, si ndio?
Sawa.
Nyambizi ni matusi sio matusi?
Umeona lugha ambayo ilitumiwa?
Hakuna cha lugha. Kwani lugha sasa hivi
Ah, jamani tusibishe tu kama
Tafsida.
zote ni tafsida tu bwana.
kwamba kila mtu anataka kushinda.
Sasa
Mimi bwana
Sawa?
dunia sasa hivi haihitaji
hiyo.
Eh?
tafsida.
Ameatimba. Kwani
Lakini sasa
Sasa hivi ukitaja kalio, watu watakuona
Ameatimba ni tusi gani?
hivi
kalio.
ngoja,
Ameatimba ni tusi gani?
chomeka chomoa.
ameatimba.
Ipi?
Nini?
Ngoja
Niimbie nyimbo inaitwa Chomeka Chomoa. Ipi?
Chomoka chomoa nini?
Ni nyimbo gani? Ya nani?
Wewe ndio umejaza hivyo kwenye akili yako tafsida.
Acheni hayo mambo.
Amufahamu wimbo?
Ngoja, ameatimba ni matusi.
Hawa watu ndio wanapelekwa BASATA hawa wanaanza kufungia nyimbo za watoto hawa.
Amufahamu wimbo? Eh? Na mimi
Mimi hapa au nyinyi ndio wasomi ambao mnapelekwa BASATA mnaharibu.
Mimi kwa ushauri wangu
Mimi hapa nawaambia BASATA. Mimi hapa nawaambia BASATA.
kwa BASATA walikosea kuwafungia wale madogo.
BASATA vibaya mno.
vibaya mno. Waweke kama
Wamekosea.
Kwa nini walikosea
wanasimamia
Watuite sisi ambao yaani unajua
kuwafungia?
sanaa, sawa.
ngombe kitu kimoja.
Ah bana
Bro,
Ile nyimbo ngoja iko hivi.
wewe. Hivi
Tanzania kuna sheria, hatukatai.
Alafu kwenye ubunifu ngoja nimsaidie.
Lazima zizingatiwe.
Ile nyimbo imeenda YouTube, si ndio?
wimbo jamani, wimbo.
Ule wimbo sawa, umeenda YouTube, Common Problems.
Eh.
Ule wimbo umeenda YouTube. Loki kwenye TV, wache YouTube. Ukimwambia shushe YouTube. Kwani YouTube kuna mtoto anaenda kule YouTube?
Maana yake nini?
Matumizi tu ya YouTube ni kuna for kids.
Okay, sawa. Unajua na ndio maana mimi
Duma, unataka kupoteza sanaa.
Na unachagua pale for kids.
nilikuwa nawaambia ubunifu.
Unachagua.
Na ndio maana mimi nilikuwa nawaambia ubunifu saa hizi umekufa.
Sasa wewe mtoto ametoka,
Unajua kwa sababu gani? Ngoja tu taratibu.
Haujafa bado.
ubunifu umekuwa.
Unajua kwa sababu gani? Nisikize Mwaki.
Ubunifu umekuwa,
Ubunifu umekuwa bro.
Una uwezo.
ubunifu umetuzidi uwezo. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatuna uwezo huo, tunaamua tuanze kuufungia huo
Sio generation yako bro. Hiyo sio generation. Yaani
Nisikilize,
ubunifu.
unachoforce.
nisikilize basi.
Unachoforce.
Kuwa mtoto wa miaka 24 au 22, ambapo kitu hakiwezekani.
Hapana, nisikilize. Nisikilize bro.
Umeshatoka huko mzee.
Nisikilizeni basi.
Hapa mambo ya maadili, maadili jamani.
Mbona mnanishambulia?
Ni kwa sababu gani?
Mbona mnanishambulia?
Kwa sababu anakuwa kijana wakati mzee.
Mbona mnanishambulia?
Hautaleta pointi ya maana, pointi itakuwa dhaifu, itatupoteza, tutawaharibia wa vijana.
Kaka, nisikilize basi. Mawazo hayawezi kufanana, sawa?
Sawa.
Wewe una mawazo yako.